Wapinzani wa klabu ya Yanga katika playoff, kwa maana ya sasa mmojawapo atakayeshinda atakwenda moja kwa moja katika makundi katika kombe la shirikisho katika bara la Afrika, mashindano ambayo yako chini ya CAF, tayari imefahamika kuwa ni Club Africain ya taifa la Tunisia. Klabu hii ya Africain ni timu ya pili kwa ukubwa na ya pili kwa mafanikio makubwa nyuma ya klabu ya Esperance Sportive de Tunis ya huko huko katika taifa la Hispania. Msimu uliopita walishika nafasi ya 4 katika ligi, lakini pia ilianzishwa mwaka 1920 wakiwa tayari wana mataji rasmi 39, wakiwa ni wa pili nyuma ya Esperance ambao wana mataji 53. Kwa upande wa makombe ya ligi katika taifa la Tunisia wamekwisha kuchukua 13, wakiwa ni wa pili nyuma ya Esperance, wao wakiwa na makombe 32. Ni klabu ya kwanza kutoka Tunisia kutoa ubingwa wa ligi ya mabingwa Afrika, ambapo walitoa mwaka 1991 wakicheza na klabu ya Sports Club Villa ya Uganda, ambapo katika mchezo wa awali walitoka kwa bao 1-1 wakati Sports Club Villa wakiwa nyumbani. Na kisha baada ya hapo walipokwenda katika taifa la Tunisia, wakati huo Club Africain wao wakiwa nyumbani wakawa wameshinda bao 6-1 dhidi ya klabu ya Sports Club Villa, na matokeo ya mwisho akawa ni 7-2 na kufanikiwa kutwaa kombe hilo. Lakini pia wamekuwa wa pili katika kombe la shirikisho, na hiyo ni mara baada ya kuingia fainali mwaka 2011, ambapo baadaye mchezo ulimalizika kwa penalty ya 6-5 wakicheza na Mas Face. Mara ya mwisho amechukua ubingwa wa kombe la Tunisia, yani Tunisia Cup, ilikuwa ni mwaka 2018, lakini pia ligi kuu ya Tunisia yenyewe ilikuwa ni mwaka 2015. Hiyo ni kwa ufupi tu kuhusiana na hawa wapinzani wa Dar es Salaam Yanga Afrika katika upande mzima wa mashindano ya kimataifa katika mchezo ambao utawalazimu wacheze kwanza wao, halafu ndo mmojawapo aende katika hatua ya makundi.